Sikia raha mpaka ndani, oh, hadi unatamani uisikie milele maishani, na maanisha sio tani.
Habari ya kazi
Da. Kazi hivyo tu mke wangu.
mambo yanaenda.
Da, kama kawa vipi umepika nini huko ndani?
Mwenye nipo tu hapa sijapika hata kitu.
Da, halo. Leo mbona kama mkosi?
Kwani hata nyumbani hawajapika?
Na nyumbani kwenyewe kule hakueleweki yani. Sasa narudi hivi ndo nakuta naye ametoka sokoni. Sasa soko gani sasa tunakula saa ngapi? Sasa narudi na wewe kwako tena ndo hivyo mke wangu da.
Pole mume wangu. Mimi nimekula tu ngengenge.
Kweli?
Leo nilikuwa sijisikii kupika.
Kwa mna chochote huko?
Hamna chochote bwana.
Hata makande tu hujapika?
Napikaje makande niko peke yangu mpenzi wangu? Ungenipa taarifa mimi ningekuwa nimeshakuandalia.
Da. Sasa unajua nini wewe? Ngoja nifike hapo kijiweni mara moja.
Haya sawa mpenzi wangu.
Najua sio muda tutakamatana tu, si unajua tena. Nje na nyuma tu, ngoja nikale tu hotelini.
Sawa.
Maana kama kule hamna chakula na huku nakuja hamna chakula basi.
Basi haina shida mpenzi wangu.
Once again. Naitwa once again.
Poa dada, vipi?
We kaka, nini na wewe?
Wewe unakuwa mkali, shida nini kwani?
Mm?
Sinisikize ninachotaka nikwambie.
Haya ndo nakusikiliza.
Vipi dada, mimi kwa jina naitwa Enoki, wewe jina lako nani?
Naitwa Neema.
Neema.
Mm.
Vipi dada, nakuonaga kila siku, nakuonaga mazingira yale kitaa mtu fulani hivi unapita pita. Vipi umeolewa?
Hapana, sijaolewa, kwani shida nini?
Dada, mimi nimetoka kuolewa.
We kaka, si umeoa wewe?
Sawa.
Ila wewe mwanaume malaya wewe, umbwa kabisa. Yo. Eh?
Mbona mkali sana dada? Lakini mimi nimeamua tu nikueleze hisia zangu kwako.
Kenge mkubwa wewe. Achana na mimi wewe.
Na wewe mchungaji.
Allah! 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 Allah!
Karibu shemeji.
Asante shemeji, za siku.
Nzuri.
Mpo?
Tupo.
Ah, nimepita mpaka kule mlikokuwa mnakaa kule, nikaambiwa hapa walihamaga hapa.
Ni kweli tulikuwa tumeonana siku ile pale barabarani. Kwa jioni yake tulikuwa tumehama.
Mm. Ah, ndio mmehamia huku.
Shemeji, si unajua ndugu yenu hajajenga bwana.
Ah. Mm.
Hizi nyumba za kupanga bwana, mara leo tupo hapa, kesho tupo kule.
Sawa sawa.
Shemeji.
Ndio hivyo shemeji, maisha. Mm.
Karibu sana shemeji.
Kuna shemeji, mimi shida kubwa iliyonileta hapa nilikuwa na shida na mtoto. Sijui nimemkuta.
Katoka.
Mm.
Yaani toka siku ile tumeonana pale, nimetoka sokoni siku ile.
Sawa.
Yaani toka siku ile nakwambia kaa mkali, anafoka. Yaani toka siku ile nakwambia kaondoka, yani hata simuelewi.
Tatizo ni
Mara wao nimechelewa kutoka sokoni, mara sijui nimefanya nini. Yaani simuelewi ndugu yako amekuwa yani hivi simuelewi, sio amekuwa nini.
siku ile tukutane pale. Mpaka saizi hamuelewani.
Yaani hata kidogo. Akija hapa hata dakika 5 asipite ameondoka.
Saizi yuko wapi?
Sasa ametoka hata sielewi kaenda wapi.
Mm.
Tafute kwenye simu.
Hapatikani, nimemtafuta hapatikani.
Hapo sasa.
Mm.
Basi nitamwambia atakaporudi, mimi nitamuelekeza kwamba ulikuja.
Sawa. Basi poa, mimi ngoja niende, nitamtafuta hewani, akipatikana nitaongea naye.
Sawa, haina shida shemeji.
Ndio, ndio. Naomba nisaidie na maji ya kunywa.
Shemeji.
Ndio. Mm. Naona saizi mambo sio mabaya, uongo.
Kwa nini shemeji?
Naona tu.
Hapana shemeji.
Baba anajitahidi.
Hamna, kawaida tu.
Mimi niende.
Haya, karibu.
Haina noma.
Karibu sana shemeji.
Poa shemeji.
Haya.
Shemeji.
Allah! Allah!
Shemeji.
Allah!
Shemeji yangu wewe. Unata
Umewaza nini mpaka leo hii umeniita huku?
Nimekuita hapa kwa ajili ya mazingira. Mazingira hapa nimeyapenda sana, ni mazuri. Gesti ya Nyajile Lodge, mazingira yake yanapendeza, lakini pia haina joto. Yaani kiujumla mtu akiingia anafurahi, anaenjoy vizuri kabisa. Ni gesti iliyotulia sana, Nyajile Lodge. Naipenda sana, ndio maana nimekuita hapa. Wewe mwenyewe unaonaje mazingira?
Mwenyewe naona kumetulia, utulivu wa kutosha. Nimepapenda kwa kweli.
Hawa kina Nyajile bwana wameweza. Kwanza kwenye swala la gharama wametubalansia sana. Gharama ziko chini. Yaani wakushindwa hayupo kiujumla. Gharama zake ni nafuu, safi kabisa. Ndio maana nimekuita hapa leo tuje tuenjoy wote. Maanake changamoto ya kule kwenye chumba chako kule bwana, siku zile sikupenda kabisa. Anakuja jamaa unanificha chini. Ah, kiukweli nilijisikia vibaya.
Jamaa, lakini si nilikuomba msamaha wewe.
Sasa hata kama uliniomba msamaha, sasa mwenzio kweli ndo huko chini huko kule kwenye chumba kile chini kuna vumbi, afadhali hata ungekuwa humu. Humu angalia kwanza. Ah, ni sawa, niambie lakini.
Fresh tu.
Ndikumisi.
Mwenyewe nimekumisi sana, tena sana.
Huwezi kunifikia mimi. Mimi nilizidi.
Mwenyewe nilikumisi sana. Sema basi tu nilikuwa nasubiri mpaka niitwe.
Mpaka uitwe. Sasa kama mpaka uitwe hapo sina niangusha mwenzio. Kwa hiyo unakuwa kama unipendi. Maanake mpaka nikuite kwanza ndo unakuja. Kwa hiyo nisipokuita huji.
Sasa naanzaje mimi kukurupuka tu? Jeje upo kazini?
Inatakiwa muda mwingine wewe mwenyewe unanitafuta kwenye simu, nakwambia bwana saizi njoo, au saizi bwana mimi nimetingwa usije. Sasa wewe nataka mpaka nikuite mimi.
Karibu mkwe.
Karibu baba.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Shikamoo mama.
Marahaba.
Shikamoo mzee.
Marahaba.
Asante mzee wangu zako.
Ah,
Mzee wangu mimi nimekuja hapo wazee na shida.
sawa.
Nyumbani kule yani mambo hayaeleweki saizi, yani yamekuwa kuna mabadiliko fulani hivi ambayo anayo mwenzangu hata mimi mwenyewe nisielewi kabisa. Cha kwanza yani akienda sokoni anaenda na mia, unaona. Kama jana anarudi usiku kweli saa 8. Yaani hadi mimi nikamshangaa ni mtoto wa kike anarudi saa 8 usiku nyumbani. Ah, yani mimi tabia za binti wenu saizi nanishangaza kweli yani ndio maana nikasema ngoja niende kwa wazee kwanza. Nikawasikize na wenyewe watasemaje. Najua nyewe mkikaa naye anaweza kawaelewa. Nilikuwa naomba msaada wenu wazee, mnisaidie kwa hili mwenzenu.
Yeye tabia ameanza lini?
Hiyo tabia mzee, yani tuseme kama ameanza kama yani kuna kamwezi kalikopita aka tarehe za mwishoni hizi. Ndo ameanza nikaona hiyo tabia anaanza sasa, tukawa tunaenda naye hivyo hivyo tunasameheana, tunaenda hivyo hivyo tunasameheana, akikosea namsamehe nikikosea. Sasa hizi naona kama yeye sasa ndo amezidi, yani anakuwa kama sasa yeye ndo anaongeza kasi sasa ile tabia, yani hapunguzi ila anazidi kuongeza. Kila nikikaa naye nikielekezana naye kidogo anakuwa mkali, kidogo anakuwa mkali. Sasa nguvu ya kwanza kumnania nashindwa, hata kumpiga penyewe nashindwa hata kumpiga, maana nishaimwahidi kusema mimi wewe siwezi kukupiga.
Mama, unasikia maelezo ya mkwe hapa, binti yako anachokifanya.
Ameanza lini Shania hiyo tabia? Eh? Au mkwe na wewe unaongopa. Kweli binti yangu anafanya mambo kama haya?
Mimi mama
Kweli mwanamke kabisa arudi saa 8 ya usiku. Alafu kuko atafungulia nani? Eh? Mwanamke anatakiwa arudi saa 11, saa 12 mwisho.
ndo hapo mama.
Atarudije saa 8? Hizo tabia imeanza lini?
Yaani mwenyewe mama nimemwona kama ameanza tabia za ajabu sana. Mimi siwezi nikaja hapa mama nikaanza kumzingizia mambo ya uongo. Yaani ndio hivyo mama, mimi nachokwambia ni kweli, maana nimeona naye saizi anaanza kubadilika. Yaani hiyo tabia sijui kwanza sijui anapata wapi makundi ya ambayo anafuata hizo tabia hata simuelewi yani.
Makundi hayo. Hayo makundi hayo.
Sasa mkwe, tunashukuru kuleta taarifa hiyo.
Naam mzee. Ndio.
Sisi tutamhitaji afike hapa nyumbani tuweze kukaa naye.
Ndio.
Sisi ni mtoto wetu, najua hawezi kutushinda.
Ndio.
Tutazungumza naye na tutampa masharti. Umeona hiyo tabia nafikiri kama haiwezi kujirudia tena.
Ndio mzee wangu. Ah, na mimi nitashukuru mzee.
Maana tutakapokaa naye tutampa masharti ya kutosha ili ajue kuishi na mwanaume kukoje.
Ndio.
Mwanaume ukiwa naye ndani ya nyumba, huu unajaribu kumbembeleza bwana yako. Si tunajua jinsi ya kumwambia ni binti yetu.
Sawa mzee wangu, mimi nilikuwa nashukuru. Shida yangu mimi mzee ndio ilikuwa ndio hiyo tu.
Tunashukuru sana.
Na mimi nashukuru mzee wangu.
Tunashukuru. Asante.
Asante mama.
Haya haya.
Haya, asante baba.
Haya.
Baba Shani. Eh?
Najua hayo ni makundi. Makundi alionayo sio mazuri, namshauri tabia mbovu. Sasa akifika hapa ndio tutajua tumwambiaje.
Alikuwa hana tabia kama hiyo.
Tutampa masharti magumu magumu magumu, hajirudia.
Hii tabia hii ya kurudi saa 8 ya usiku, mwanamke arudi saa 8 ya usiku, anapika saa ngapi? Na kuku anafungulia saa ngapi? Atakuja hapa tutaonana tu. Wala mimi ananifahamu.
Tutamnyosha.
Fimbo mimi nitamtandika vibao.
Kwani tabia kuniuliza nashinda wapi imeanza lini?
Maana ndugu zako wanakuja hapa kukuulizia, ndio maana nimekuuliza leo ulishinda wapi?
Wanakuja nyumbani kuniulizia mimi.
Ndio wamekuja. Sasa mimi naongea na nani hapa jamani?
Aliyekuja hapa ni ndugu gani kuniulizia mimi nyumbani? Nani aliyepiga huyo?
Kwani wewe mimi napokea simu zako? Wewe uliniambiaje siku ile?
Naomba niangalie aliyepiga. Wewe siku ile si uliona jina lililopiga huko?
Ulisema hamna mtu kushika simu ya mwenzio. Kwani mimi nilishika simu yako lini?
Nataka nione aliyepiga nani. Halo, naomba nione unayeongea naye.
Halo. Ndio baba.
Eh?
Kuna shida? Mbona nipo naye hapa? Baba, kwani kasema nini? Sio kweli. Hayo sio kweli. Hapana, anadanganya. Sio kweli baba. Sawa, nakuja. Ndio nakuja sasa hivi. Sawa. Kwani ulienda nyumbani?
Eh, nilienda.
Umemwambia nini baba?
Kwani nimekwambia nimwambia nini? Hmm?
Ile mwanaume wa ajabu wewe.
Wewe sio mwanamke wa ajabu.
Sijapata kuona kwa kweli.
Au sio?
Kwa mimi nimeanza kurudi saa 8 humu ndani. Yaani umeenda kumwambia, yaani umeenda kumdanganya babangu huko na mama, umeanza kusema mimi narudi saa 8 mimi.
Wewe kwa nini mimi ya kwangu naenda kuambia wazazi wangu?
Sasa kwani mimi nimeongea uongo? Ni kweli?
Hata kama uliongea ukweli, lakini wewe ulivyoona ulivyoenda kuambia ilikuwa sahihi.
Ndio nilikuwa nipo sahihi. Kwa sababu ni kitu ambacho unachokifanya ni kweli, ndio maana nilienda kumwambia. Ni kitu sahihi.
Kweli?
Sasa umeenda kunigeuzia mimi kibao eti kwa mama na kwa baba ili mimi nionekane mimi mbaya? Eh? Nionekane mimi niko kama wewe? Hivi mwanaume sijui una nini? Yaani sijui utakuja ubadilike lini wewe?
Shida wewe ulichonichanganya siku ile kuchelewa kurudi. Sawa? Wewe unaenda saa 4 sokoni unarudi saa 8. Soko gani hilo ambalo wewe ambalo linalo yaani masaa mangapi umetembea hapo? Pana umbali gani wewe kutoka hapa mpaka sokoni?
Kwamba uko sokoni nafika na kununua vitu na kurudi. Yaani nafika tu na kubeba narudi.
Sasa wewe una biashara gani huko sokoni, una biashara gani wewe? Mpaka inakuchelewesha masaa 4 upo sokoni ndio unarudi nyumbani.
Kama nilikutana na rafiki zangu tukakaa tukapiga stori mbili tatu.
Eti kwa hiyo unawathamini marafiki zako kuliko mimi. Kwamba nikirudi kazini nikikute chakula, wewe unawathamini sana marafiki zako kukaa nao kupiga nao story na umbea umbea wenu eti.
Kwa hiyo ina maana ndio ukaamua ndio kanigeuzie mimi kibao kule. Kwamba mimi narudi saa 8 za usiku.
Sijafanya hivyo kwa ubaya. Ila nimefanya hivyo ili ujirekebishe. Ukienda hata kwa wazazi kule wakikwambia ujirekebishe. Sokoni unaenda saa 4 unarudi saa 8. Sokoni pana masaa mangapi hapo? Hata saa moja aliishi kwenda na kurudi.
Ama kweli hili ni balaa.
Eh?
Kama ndio tumefikia hatua hiyo, kweli ni hatua mbaya.
Eh. Eh, sawa. Eh, kwa mke wangu chakula vipi hapa nyumbani? Maana nafika hapa hata meza sio nakuta tu maji ya kunywa.
Sijapika mimi.
Kwa nini sasa tena hujapika?
Niko nimelala.
Ah! Afu mwanamke upoje wewe? Ah, jamani mimi kweli nimeoa usiku. Nye. Sasa kwa unalala, yaani umesamini mimi kama nikirudi nikikute chakula wewe unalala. Kwa mwenzangu umeshiba au? Na vitu ulivyokuwa umeenda kununua sokoni viko wapi?
Vipo hapo?
Kama unataka kupika wewe nenda kapike, viko hapo. Fungua hiyo huo mlango wa kabati wewe angalia hapo utavikuta.
Kwa hiyo mimi leo niingie jikoni.
Kama una njaa utakaa hapo, kama una njaa utapika.
Au sio? Kumbe nilikuwa sahihi kwenda kuambia wazazi. Yaani niko sahihi. Wewe unaona kama mimi sipo sahihi, kumbe nipo sahihi kabisa. Wewe mwenyewe si unaona au? Yeye unaniambia mimi vipi hapo kama unaingia kupika pika.
Peleka msikilize mimi babangu kwanza.
Na mimi nimeenda kuambia.
Hem nipishe. Shikamoo baba.
Marahaba mama.
Shikamoo mama. Sawa. Salama tu za nyumbani. Ni nzuri. Baba, nimekuja kuitikia wito ulivyoniita, kwa nikaona nisichelewe, nikaona nije tu haraka.
Sawa, mkwe amekuja hapa, kuna baadhi ya matatizo ameeleza. Sasa na sisi kwa kujiridhisha tukaona tukuite. Upuzi umeanza lini?
Upuuzi gani tena baba unaongelea?
Mkwe amekuja amezungumza kama wewe umuheshimu. Ukienda sokoni inakuwa ni moja kwa moja, unarudi saa 8 ya usiku bila utaratibu. Yaani heshima ya ndoa haipo kabisa kabisa. Anarudi ugali hujapika, wewe haupo, uliko haueleweki. Sasa alipokuja haya maneno ndio ametuelekeza, akikuuliza wewe unakuwa mkali.
Yaani kusema kweli baba, kuhusu hilo swala ni siku moja na kwenyewe nilikuwa tumepishana tu. Mimi nimeenda gengeni hata sijachelewa. Nimerudi nimemkuta yupo ndani. Akaniuliza umetoka wapi, nikamwelekeza nimetoka gengeni. Akaa anafoka tu. Lakini mimi sijairudi saa 8 usiku. Sasa mimi nirudi saa 8 usiku naenda wapi? Nitakuwa nimeenda kufanya nini mpaka mimi nirudi saa 8 usiku baba?
Na yeye ametuelekeza madai kwamba mimi binti yako siwezi kumpiga, ila nimeona ni bora nije nikuelekeze, niwaelekeze nyinyi wazazi kama yule binti yenu baadaye isije kafika kipindi tukaumizana. Nyinyi kama wazazi taarifa inawapa, mumuite mmuonye.
Hayo baba sio ya kweli.